Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Leo tutakwenda upande wa ushuhuda kuhusiana na somo tulilojifunza, roho ya uasi katika siku za mwisho. Nitakwenda kushuhudia na kuna vipengele baadhi nitavielezea sawasawa na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Karibuni, ninakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa kunipa neema na kibali siku ya leo kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Ninasogea mbele zako e Mungu, nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja. Bwana, ninaomba uturehemu na ututakase kwa damu yako Yesu Kristo uliye hai. Baba, ninasogea miguuni pako e Bwana, nikirudisha sifa na utukufu vikurudie wewe Mungu uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga la mahali hapa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga mahali waliko watoto wako. Ninawafunga wakuu wa giza na wakuu wa anga kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapiga upofu maajenti na mawakala wa kuzimu walioko mitandaoni na wanaofuatilia katika ulimwengu wa roho. Ninawafunga wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawafunga maajenti na mawakala wa kuzimu. Hawataweza kuzuilia neno hili kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ninaachilia Bwana neema yako ishuke katikati yetu, maana umesema unalituma neno lako lipate kututoa katika maangamizi. Nanyamazisha kimya kila sauti ya adui na kila elimu ya adui. Ninawapiga upofu maadui wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninatiisha akili zangu, fahamu zangu, kinywa changu, mawazo yangu, ninatiisha mbele zako. E Mungu, ninaomba ukamate kinywa changu, nisinene ya kwangu, bali nene ya kwako. Matamshi yote nikatamke yaliyokusudia, yale ambayo hujakusudia nisitamke, katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga roho zote zinazotumwa na adui kwa ajili ya kutuzoofisha au kuturudisha nyuma, nazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika uwepo wako e Bwana na nguvu zako, sawa sawa na Zaburi 105 mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Baba, ninakutaka wewe na nguvu zako. Ninaomba Mungu ukaachilie ujasiri ndani yangu wa kuinena kweli pasipo uoga kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Niwezeshe niweze kunena yale ambayo ni mapenzi yako, yale ambayo sio mapenzi yako nisitamke e Bwana. Baba, ninaalika uwepo wako. Karibu Yesu. Ninaomba kila atakayekwenda kusikia akafunguliwe ufahamu, macho yake yakatiwe nuru na moyo wake ukafunguliwe kutoka katika vifungo vya giza katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kunipa neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua mbingu yangu ya maombi ikawe wazi na anga langu la maombi ikawe wazi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Karibuni sana. Nitakwenda kushuhudia kuhusiana na somo ambalo tumejifunza, roho ya uasi katika siku za mwisho. Jana tumejifunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na roho ya uasi. Leo nitaelezea ushuhuda, halafu nitaelezea vipengele vichache ambavyo Mungu atakuwa amenipa kibali kuvinena mbele hapa kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kutoka katika maangamizi ambayo adui amekuwa akituonea au akiturudisha nyuma ili tusiweze kuona uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitaanza na ushuhuda moja kwa moja. Jana tumejifunza somo linaitwa roho ya uasi katika siku za mwisho. Ujumbe huu ulitokana na kitu ambacho kilitokea halisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Taanza moja kwa moja. Hapo nyuma niliwahi kushuhudia kwa habari ya mapambo na namna Mungu ambavyo alinichukua akaenda kunionyesha kuhusiana na mapambo. Baada ya ule ushuhuda, nakumbuka Mungu alinichukua, ilikuwa ni mwezi wa 7. Nilikuwa nimefunga kwa kipindi kirefu sana, kwa muda mrefu sana. Nilifunga mwaka ulio wa nyuma yake, ilikuwa ni mwezi wa 12 mpaka ule mwezi wa 7 wakati nachukuliwa. Nilikuwa kwenye maombi ya muda mrefu sana. Baada ya kuchukuliwa hiyo mwezi wa 7 kuonyeshwa, nilikaa na ule ushuhuda, sikumwambia mtu yoyote.
Nikakaa kimya kwa muda mpaka pale Mungu aliachilia kibali, nikamweleza mtumishi wa Mungu mmoja. Baada ya hapo nikakaa kimya tena. Siku ya siku ilipofika mwezi wa 9, nikachukuliwa tena asubuhi. Nimeshuhudia kule. Baada ya hapo nikakaa na ule ushuhuda, sikumweleza mtu, nikatulia. Baadaye ndipo Mungu akaniambia niushuhudie. Niende kwenye madhabahu ambayo nilikuwa naenda nikashuhudie, na kweli nilifanya hivyo. Lakini baada ya hapo nikakaa kimya. Mungu akaniambia tena niurushe YouTube. Nikaurusha. Lakini nini kilifuata? Wakati nimeurusha tu YouTube, baada ya muda kidogo, ni siku moja nilikuwa nimetoka nimeenda mjini kwa ajili ya shughuli zangu binafsi. Nilikuwa nimefuata vitu vyangu binafsi. Baada ya kuelekea mjini, ule ushuhuda ambao nilikuwa nao, nikashangaa, nilikutana na mtu ambaye alikuwa akinishuhudia hizo habari kipindi cha nyuma sana, kabla sijachukuliwa, kuhusiana na mapambo. Itaanzia hapo. Kulikuwa kuna dada mmoja. Yule dada alikuwa ni mtumishi wa Mungu kweli kabisa. Alikuwa ni nabii wa Bwana. Alikuwa akimtumikia Mungu. Yule dada alikuwa ni source ya mimi kusimama pia kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu alinitia hapa duniani. Kuna vitu Mungu alikuwa akinisemesha, lakini nilikuwa naogopa. Kuna saa nilikuwa nikipewa jumbe za watu, naogopa kuzipeleka kwa watu. Nikawa naogopa, nasikia sauti Mungu ananiambia kamwambie fulani hivi. Nilikuwa naogopa. Lakini Mungu alikuwa akisema pia na yule dada alikuwa akija kuniambia kwamba kuna 1 2 3. Lakini nilikutana naye vipi? Yule dada nabii wa Bwana aliwahi kuja kwenye madhabahu ambayo mimi nilikuwa nasali. Ndipo mahali nilipokutana naye. Na siku moja akakutana na watumishi wa kwenye madhabahu ile. Maana alikuwa akija na alikuwa akivaa vizuri sana. Alikuwa anavaa nguo ndefu. Sikuwahi kumuona amevaa nguo fupi amekuja nayo kanisani. Hata siku moja sikuwahi kumuona. Sikuwahi kumuona amevaa mapambo hata siku moja. Sikuwahi kumuona amesuka hata siku moja. Siku moja aliniita. Mimi nilikuwa nikimtazama kila siku, najiuliza maswali, mbona huyu asuki? Mbona huyu havai hivi? Alikuwa ni tofauti na watu wote kwenye ile madhabahu. Yaani yeye ndo alikuwa anavaa tofauti na watu wote. Basi nikajikuta navutiwa naye, nasema napenda huyu dada anavyovaa. Lakini sikujua kama ni nabii wa Bwana. Mpaka ile siku ameniita, anasema unajijua we ni nani? Na anawauliza pia watumishi. Nikamwambia mimi, nikawa sielewi. Na bado akawa anauliza watumishi, mnamjua huyu ni nani? Wakasema tu ni mtumishi wa Mungu kawaida. Yaani wakawa wananijibu wale watumishi walikuwa ni wachungaji wawili, walikuwa wana kanisa moja. Anawaambia atawasaidia, ana vitu vya kimungu ndani yake, atawasaidia. Na hali hapo nyuma mimi nilikuwa nachukia kwa habari ya kuitwa mimi mtumishi wa Mungu. Yaani nilikuwa nachukia hicho kitu, nilikuwa sikitaki. Kwa hiyo mtu nilikuwa nikienda kwenye makanisa yale ambayo Roho wa Mungu anawatumia watu watumishi kwenye hayo makanisa, wananiambia kwamba wewe umebeba kusudi la Mungu. Nilikuwa na makanisa naahirisha, siendi tena. Wananiambia wewe utakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi nachukia, yani nilikuwa nachukia, na wakati nilikuwa namuomba Mungu kila siku kwamba Mungu naomba unipatie pesa nisaidie watumishi wa Mungu na watu wengine wanaoishi katika mazingira magumu waliookoka, kwa sababu nilikuwa nachukia sana nikiona Watu waliookoka wanadharauliwa, wanatukanwa, wanafanyiwa hivi. Kwa hiyo nilikuwa inaniuma sana. Kwa hiyo moyoni mwangu nikawa nawaza kwamba mimi nataka nije nisaidie watumishi wa Mungu. Na kweli maisha yangu nilikuwa nikipata pesa, nilikuwa pesa yangu inaishia makanisani. Yaani na niko tayari sitaki kuona mtumishi anatukanwa, sitaki kuona mpendwa ameokoka anatukanwa au anafanywa kitu. Yaani nikishakuta anafanywa hicho kitu nilikuwa naenda kununua kitu yaani kuhakikisha sitaki kuona ametukanwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo hali ndani yangu. Kwa hiyo yule dada alifanya akaniambia nenda umuulize Mungu wewe ni nani. Ikanifanya mimi niingie kuomba na kufunga kwa muda mrefu, nikaa namuomba Mungu. Japo kuwa Mungu alishanisemesha mimi ni nani, lakini nikasema labda alikosea, maana yule dada hakuniambia kama mimi ni nabii. Lakini mimi nilikuwa najua ni nabii. Ila sasa nilikuwa nakimbia. Sitaki kufanya mambo ya Mungu. Kwa hiyo saa nyingine hata Mungu alikuwa akinisemesha kitu nasikia, maana mwanzoni nilikuwa nasikia sauti ya Mungu. Halafu namuuliza mtu, usikii kuna mtu anaongea? Kama niko na mtu ananiambia hamna mtu anayeongea. Kwa hiyo nikishajua hasikii yeye, naanza naogopa, simwambii tena. Halafu ile sauti haikomi, ilikuwa nasikia inanirudia vile vile, yani haibadilishi. Kisha niambia nenda kamwambie fulani aache kitu fulani, mpaka nimwambie ndo inanyamaza. Kwa hiyo itaongea sasa hivi, baada ya muda tena itajirudia tena itaongea, mpaka niende nimwambie yule mtu aache kile kitu, au kamwambie fulani aache uzinzi. Yaani inaniambia sana, nasema mbona kweli yule atakuwa mzinzi? Yaani nakuwa siamini amini sauti ya Mungu, Mungu ananisemesha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nikarudi kuomba tena kuthibitisha. Na kweli Mungu alijifunua kupitia yule dada. Yule dada alikuwa ni dada ambaye anamcha Mungu, anampenda Mungu, anaongea na Mungu. Fikiria, alikuwa anasema naye mpaka kuna vitu mimi naviwaza, sijamwambia, nashangaa anakuja kuniambia kuna 1 2 3 Mungu ameniambia nikwambie. Yaani mpaka nilimuogopa, nikaa naogopa. Yaani nikifikiria tu kitu fulani, utashangaa baadaye anakuja anakuambia Mungu ameniambia nikwambie 1 2 3. Kanasema huyu mtu wa namna gani? Baadaye ndo nikaja kujua kumbe ni nabii. Mpaka hivyo habari Mungu ananisemesha nenda kamwambie fulani aache hiki, mimi nanyamaza tu, siendi kumwambia, nilikuwa nakaa navyo. Nasema mimi naanzaje kwenda kumwambia? Unaenda unaambiwa kamwambia hata mama mtu mzima yupo kanisani, kamwambie aache uzinzi. Yaani Mungu ananiambia na ananionyesha mpaka tukio aliloenda kufanya uzinzi. Yaani kuna saa nipo hivi kanisani naanza kukemea. Nilikuwa sijui kumbe namkemea Mungu. Kwa hiyo nimekaa hivi naonyeshwa mtu amesimama kwenye madhabahu. Lakini naonyeshwa akiwa naonyeshwa tukio anafanya uzinzi. Na niko mimi nimewambia nilikuwa napenda kukaa nyuma kwenye seat kanisani. Kwa hiyo nilikuwa naonyeshwa vitu vya watu wanafanya uovu. Kwa hiyo nikionyeshwa mtu fulani najisa naona kabisa namna alivyoenda kufanya uzinzi na namna alivyotoka, nikiwa nimekaa pale pale kanisani, nimekaa hivi kwenye kiti. Sio hata nimesinzia, naona hivi. Naanza kukemea, naanza kufunga macho, wapi ile picha haitoki. Yaani naiona. Na naambiwa nenda kamwambia aache hiki. Sauti inaniambia. Lakini sasa nikaa naogopa. Naanzia wapi kwenda kumwambia alafu mtu sina mazoea naye. Lakini yule dada alikuja akaniambia, Mungu amekuwa anakuambia upeleke taarifa jumbe zake kwa watu hufanyi. Kwa nini? Nakumbuka aliniambia kwa ukali, niliogopa. Nikabidi nianze kujitetea. Akaniambia unajitetea nini? Nenda kafanye kile Mungu anachokwambia kufanya. Nikaanza kutii, ndo nikaanza kuwa napeleka habari sasa. Yaani Mungu akiniambia kitu fulani nakuja nakwambia. Kwa kama hajaniambia hata unifosije. Ndio maana kuna watu wanakwambia Mungu amenifunulia, amekufunulia nini kuhusu mimi? Mimi sio mganga wa kienyeji. Mungu akiniambia kitu nitakwambia direct. Ukikataa basi, ukikubali basi. Ni wewe. Lakini nitakufikishia ujumbe kama ulivyo. Kwa hiyo yule dada alikuwa akiishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna roho ya uasi. Na mimi sikujua.
Alafu angalia, aliwahi kuniambia fulani, Vero, kuna tabia 1 2 3 unazo. Na wakati huo sikuwa nazo hizo tabia. Nikajiuliza, mbona ananiambia mimi na tabia hizi na wakati sina? Mbona sijawahi kufanya hichi kitu? Nikawa najaribu kuvuta hata kumbukumbu, hakuna. Kumbe ndani yangu Mungu alikuwa anaona kuna roho ya uasi. Naweza kuja kumwasi baadaye kwa sababu ya vitu fulani vilivyo ndani yangu. Kwa hiyo yule dada aliniambia, unaweza ukawa vioni sasa hivi, vinaweza vikaja vikatokea baadaye. Maana nilianza kumuuliza, sio kwamba nilikuwa namwambia sasa naombaje hapa, mbona hiki sijawahi kuona naombaje, yani namuuliza niweze kujua natokaje. Sio kwamba napinga, na nikaa najitafakari. Akaniambia vinaweza vikaja baadaye, kwa hiyo viombee, Mungu anataka. Nikasema haya. Na kweli nikaomba. Laiti ningalijua kwamba na yeye atakuja kumwasi Mungu, yamkini ningalimwambia. Sikujua. Alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anapenda hata familia yangu. Hata binti yangu, mtoto wangu wa kwanza, alikuwa anaenda kwake, anakaa kwake. Alikuwa anaenda kwake, anamsalimia, anarudi, anacheza na watoto wake. Watoto wake walikuwa ni wakubwa kidogo kuliko mtoto wake yule wa kwanza alikuwa ni mkubwa kidogo kuliko wa kwangu. Kipindi hicho, miaka hiyo. Lakini huwezi amini, yule dada aliendelea kumcha Mungu. Alikuwa ni mtu anakaa magotini, anafunga kwa muda mrefu. Alikuwa ni muombaji haswa. Yaani alikuwa anaomba haswa na alikuwa anamsikia Mungu haswa. Ikanipa hamasa na mimi ya kumtafuta Mungu. Mpaka na mimi nikawa naenda mlimani, nafunga, napanda mlimani. Kwa ajili nilikuwa namwangalia nasema, kama fulani anamtafuta hivi kumbe mimi bado. Kwa na mimi nikawa naingia, yani ile shauku ya kumtafuta Mungu. Japo kwa mapambo, yani kuna vitu vingine niliviacha kama kupaka marangi nikaacha. Lakini kusuka makorokoro mengine niliacha baadhi, lakini nikabaki na suka rasta. Sikujua kama ni dhambi. Kwa kana nishuhudia kuna baadhi ya vitu vikawa ndani yangu kuviacha ilikuwa ni changamoto. Nilikuwa bado nimevishikilia. Mpaka neema ya Mungu ilipoingilia kati. Lakini sikujua kama ndani yake kuna roho ya uasi. Alikuwa anavaa mavazi ya heshima. Alikuwa anamcha Mungu. Yaani humkuti anapiga simu, anapiga stori, hakuna. Yaani ukikuta labda anaomba na mtu kwenye simu, au yuko amejifungia kwenye maombi, au ameenda kwenye shughuli zake, akimaliza anaingia kwenye maombi. Alikuwa na maisha ya kumpendeza Mungu kama ulionayo. Lakini baada ya muda, mimi Mungu amenichukua kwenye ule ushuhuda nilioushuhudia kwenye YouTube. Ndio ushuhuda wa kwanza kwenye hii channel wa mapambo. Nikakutana naye, naenda mjini kwenye shughuli zangu, nikakutana na huyo dada. Nilikutana naye wapi? Mimi nilikuwa kwenye gari, yeye alikuwa anavuka barabara anaenda ng'ambo ya pili. Na ni muda mrefu tulipotezana, almost karibu miaka 4. Mimi nilikuwa sijaonana naye karibu miaka 4. Nakumbuka kama sio 2016, 2017 ndo mara ya mwisho. Nadhani na 17, yes. Na 17 ndo mara ya mwisho kuonana naye. Baada ya hapo sikuonana naye tena. Imefika 2022 ndio nikamuona nikiwa kwenye usafiri. Kile kipindi cha ule ushuhuda. Nimeshaushuhudia tayari kwenye YouTube. Yaani nimetoka kwenye ushuhudia kwenye YouTube, nina muda mchache sana nikakutana naye. Lakini mimi nilikuwa kwenye usafiri, yeye alikuwa anavuka barabara kwenda ng'ambo ya pili, akiwa amevaa mavazi ya kidunia, sketi fupi nakumbuka, Alikuwa amebadilisha nywele rangi, kitu kama no, alikuwa amesuka. Yes, alikuwa amesuka, nakumbuka. Maana nilikuja kumuona amebadilisha nywele rangi kipindi niliona kwenye status, lakini that time alikuwa amesuka. Nikamwangalia mara mbili nikasema ni yeye. Alikuwa amevaa heleni, amepaka lipstick, yani amejipamba haswa. Lakini nikamwangalia nikasema ni yeye au sio? Nikasema ngoja nipige simu. Wakati kipindi cha nyuma nilikuwa najiuliza nitakuja kumshuhudia dada fulani, huu ushuhuda nilioonyeshwa kwamba nitamshuhudia kwamba nimeonyeshwa 1 2 3. Nikawa na shauku nasema nikikutana naye nitamwambia, kumbe yale aliyokuwa ananiambia ni kweli na mimi nimekutana nayo, kumbe ni kweli. Nikawa nasema nitakuja kufanyaje? Kumshuhudia. Sasa nikaa naiangalia namba ya simu nasema labda alishabadilisha, maana ni muda mrefu mimi sijafanyaje, sijawasiliana naye. Nikaa najua labda namba ilishabadilika, alishabadilisha namba. Lakini cha ajabu siku hiyo nilivyokutana naye nikiwa kwenye gari, nilijikuta nimepiga ile namba bila hata kuwaza. Nikapiga, nikasema ngoja nipige, labda nilivyopiga kweli akapokea. Nikamwambia dada fulani, shikamoo, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akaniambia amina. Nikamwambia ni wewe, nimekuona sehemu fulani. Akanijibu, ndiye mimi, nimekuona ulikuwa unavuka. Nikarudia tena, mtaa fulani ulikuwa unavuka, ni wewe? Nilikuwa kwenye usafiri. Akanambia ndio, ni mimi. Nilichoka, yani nipigwa butwa, nikashindwa hata kuongea, kumwambia mbona umevaa mapambo, yani nikashindwa kwa sababu nilikuwa pia kwenye usafiri, alafu ni usafiri wa public. Baada ya hapo nikakaa nikatafakari nyumbani, nikawa nalia sana, najiuliza nini kimempata. Nikaanza kumhoji Mungu, nini kimempata huyu mtu? Imekuwaje amebadilika hivi? Mbona alikuwa anafanya kazi yako kwa uaminifu? Mbona alikuwa anakutumikia? Nini kimempata? Mungu hakunijibu kwa wakati ule, alinyamaza, hakunijibu. Niliomba, niliuliza sana, hamna. Basi siku moja Mungu akaniambia, mpigie umshuhudie ushuhuda huu niliokupeleka. Kweli nikampigia, nikawa namtafuta, tukawa tunapishana. Baadaye nikamtumia message, nikamwambia samahani, nataka kuongea na wewe. Akaniambia sawa. Akapokea kweli simu yangu. Nikamwambia kuna ushuhuda Mungu ameniambia nikushuhudie. Akasema sawa, akausikiliza. Nikamshuhudia ushuhuda mwanzo mpaka mwisho. Alivyomaliza hapo, yani aliniklashi, akamaliza tu akaniambia, yani sawa. Nikamwambia ni ushuhuda huu kitu uliwahi, yani hakutaka kabisa kuelewa. Alisikiliza tu, nimemshuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amesikia tu kimya afa akamaliza. Ni kama mtu anakuclash, ulishaona unaenda kumwambia mtu kitu fulani but akutie moyo au aongee kitu fulani, labda aseme okay, nimekuelewa, ile ikipendwa, hata kama hayuko interested. Yani akaclash tu afu akakata simu. Nikajitafakari. Yaani unaweza ukajiona kama vile umevuliwa nguo. Nikaumia, nikasema ni nini kimemkuta fulani? Kwa kweli nililia, nikaanza kumwombea, nikaanza kulia, namwambia Mungu aniambie ni nini kimetokea. Imekuwaje? Amekuwa hivi? Lakini Mungu hakunijibu tena kwa wakati ule. Nikakaa, ikafika mahali nikamwambia Mungu, ninakuachia wewe, wewe wajua. Siku ya siku, na mimi siku zote nikimwomba Mungu kitu, sio kwamba anaacha kunijibu, huwa anajibu, ila kwa wakati wake yeye. Hamna kitu nimewahi kumuuliza Mungu akaacha kuniambia, haijawahi tokea. Basi siku ya siku niko kwenye maombi mwaka huu sasa, nadhani ni majuzi kati hapa, ni kama wiki mbili au baada ya wiki moja iliyopita au wiki mbili, sikumbuki vizuri hapa katikati, lakini kama sio wiki moja imepita au wiki mbili, Nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa naongoza maombi ya kufunga. Wakati tuko tunaomba maombi ya toba, siku ya kwanza, siku ya pili tuko kwenye maombi ya toba, Mungu akaongea kwa habari ya yule dada. Imagine mimi naombea kitu kingine kabisa, lakini nilishangaa Mungu alishuka katikati yale maombi ya toba, akaanza kuniambia habari ya yule dada. Akaniambia yule kilichomrudisha nyuma ni roho ya uasi. Nenda kaliambie kanisa washughulikie hii roho. Wengi watashindwa kwenda katika uzima wa milele, wataelekea jehanamu ya moto kama wasipoishughulikia roho hii ya uasi. Wengi inawarudisha nyuma. Akaniambia niliambie kanisa, wewe mwenye sikio na usikie. Akaniambia yule dada ulimuona alikuwa anafanya, ni kweli alikuwa ananitumikia, lakini ndani yake alikuwa amebeba roho ya uasi. Ni kweli alikuwa ni nabii wangu, lakini ndani yake kulikuwa kuna roho ya uasi. Haukuweza kuiona kwa wakati ule, ila ilikuwemo ndani. Nilichanganyikiwa pale pale katikati ya maombi, nililia sana siku hiyo. Wako mashahidi ambao nilikuwa naomba nao walinisikia. Wapo kwenye darasa ambalo tunafundisha, wapo walinisikia, maana tulikuwa tunaomba live. Nilijikuta nalia, naongea tu. Nilishangaa, sielewi nini kimetokea. Yaani nilikuwa najiuliza hii roho ya uasi ikoje mpaka imemrudisha yule dada. Alikuwa nabii, alikuwa mwombaji, alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anapenda haki. Nilikumbuka yale mema ambayo alikuwa akiyafanya kwangu na kwa wengine pia. Nilishuhudia pia alikuwa akienda kwa wahitaji, wajane, yatima, wagonjwa akiwatembelea. Lakini leo amerudi duniani. Inauma. Nikajua shetani hana adabu. Haangalii utumishi ulionao, haangalii uombaji ulionao, haangalii namna gani unasoma neno. Kumbe unaweza ukakaa na shetani miaka na miaka usijue. Yaani roho ya uasi iko ndani yako usijue. Kama yule dada alikuwa anatoa unabii, kama yule dada alikuwa anafunga, lakini leo amemwacha Mungu. Tuendelee.